Na leo pia nawaongelea tena kwa maana wamezuka na lipi. Nataka usikie kwa makini wakiongea wanasemaje. Sikia.
Sikiza nyimbo ya SUSUMILA hata kwa dakika moja. Siwezi kabisa. Mimi namchukulia kama yani alikuwa yajaribu.
Kwanza
Unajua kuna talent na kuforce. Kuna talent na kuforce. Sasa SUSUMILA yeye ana force. Amepiga na wasanii wakubwa, kolabo Lava Lava, Mbosso, wapi amefika? Sasa amerudi hapa hapa. Sasa yeye ana force talent.
ukija ukifikia time unaambiwa oh, fulani bana, nyota za watu wasafisha, sijui wachukua nyota za watu. Hiyo nayo pia kidogo tujaribu tuangalie. Sisi hapa juu ya kuzungumza ukweli. Kama wewe ni mkweli tutakukubali kwa ukweli wako. Kama noma kutoka na habari tunasikia na mwenyewe pia tunakujua. Hapo mwanangu hakuna ukweli.
Ni Wakanda, hakuna cha.
Wanaitwa Wakanda 254 bwana, wameamua kuliwasha kwa SUSUMILA, wakasema hawawezi kusikiza muziki wa SUSUMILA, kwamba hauna natija yoyote, hauna burudani lolote, muziki hauna nguvu yoyote. Na hivyo basi ukifikia kusikia mtu anasafisha nyota za watu ama anasafirisha nyota za watu, anazitumia nyota za watu, basi hana mziki, hana burudani. Na wakauliza swali moja, baada ya kolabo za wasanii wakubwa kama vile akina Mbosso na wale wengine, ameenda wapi? Wakati huo wakiongea hivyo mabwa mdogo Susu nao posta yake ya show ya Mombasa Sports ikawa imedondoka, iko kwenye mtandao wa kijamii. Watu wakazua balaa, wakauliza hao madogo wako wapi, show zao ziko wapi, na SUSUMILA anayeongelewa show yake kwa wapi? Labda tunasubiri SUSUMILA ajibu, ila mimi nafikiri niliusoma mfano mzuri na Diamond Platnumz, huwa hajibu. Diamond Platnumz huwa hajibu. No, ukikosa kujibu unaifanya inaishiwa nguvu haraka. Lakini ukijibu tu kama Konde Boy alivyomjibu Ibra, ngoma inakuwa nzito, ndio nazidi kudraw attention, maana mashabiki wako wewe sasa unawasukuma kwa yule mtu ambaye alikuwa anakuongelea, na ndio pale unaishiwa kumpatia nafasi ya kuongeza. Yaani Diamond ni mmoja wa wasanii wa biashara ambao ni wajanja sana. Utamuongelea vibaya, utaongea vitu vyote, lakini atakucheki tu, hata kujibu. Maana immediately amekujibu, mafans wake wote wanakuja kwako kuja kukufuatilia we ni nani. Na in the process ya kufuatilia we ni nani, wengi wana like, wengi wana follow, wengi wana subscribe, wengi wana comment, na hapo ndio unampatia mtu nguvu. Unaona? Kwa hivyo tunasubiri tujue kama SUSUMILA atawajibu Wakanda ama atakuwa kama Mondi. Basi sisemi sana, niite mwanafalme Captain Louis. Nikirudi nitakuwa naangalia swala zima la issue na items.